Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes bana, ukiwa fit mimi ndio furaha yangu, kwa maana ya afya yako ni muhimu sana katika kazi yangu, au sio? Na ndicho kitu ambacho mimi nazidi kukipa nguvu zaidi, na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza zaidi wewe ambaye umechukua time yako na kunisikiliza kupitia Mwendokasi TV, au sio bana? And moja ya story ambayo sasa hivi ni kama ndio story ambayo ina trend mjini ni kuhusiana na clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz akimkiss mwanamke fulani hivi mrembo mwenye asili ya Ghana, lakini pia ambaye ameishi nchini Marekani, Fantana. Na ikasemekana kabisa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni kama amehamishia kambi huko. Ingawaje katika kipande hiko cha video ni kipande cha filamu kutoka Netflix ambayo inakwenda kwa jina la Young Famous, ambamo umo ndani kuna ma-artist akiwemo celebrity figure moja Zari, akiwemo Diamond Platnumz na akiwemo Fantana by the way. And kitu kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz wapo na mahusiano na Fantana, kitu ambacho kimekuja kuzua mjadala mkubwa sana kati ya Zari pamoja na Fantana. Majibishano yamekuwa ni mengi. Zari ametoa kurasa fulani hivi, kitabu fulani hivi kikubwa kuhusiana na namna ambavyo amekerwa na kauli ambayo alitoa Diamond Platnumz wakati akizungumza na Fantana kuhusiana na Zari kuhitaji kupata mtoto na Diamond kwa maana ya mtoto wa tatu. Tunaelewa kwamba sasa hivi wana watoto wawili, ukiachana na yani ukiwa out of movie wana watoto wawili. Sasa ndani ya movie Zari inasemekana alimwambia Diamond Platnumz kwamba anahitaji kupata mtoto mwingine na hilo swala likawa katika process. Sasa Zari alikuja kushangaa kuona Fantana anajua kuhusiana na hicho kitu, na Zari akaja kumuuliza Diamond Platnumz, Fantana amejuaje kwamba mimi nahitaji kupata mtoto na wewe? Yaani wewe ndio umeenda kumwambia Fantana. Zari, Diamond Platnumz akawa anakataa, bana mimi sijaenda kumwambia Fantana kuhusiana na issue hiyo issue. Zari akawa na mind kinoma noma, amejuaje na vitu kama hivyo, au sio? Sasa hiyo issue imetoka kwenye movie imekuja public, kwa maana ya imekuja katika uhalisia wa mtu wa kawaida, na Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na sisi daftari kubwa hivi kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiona, na Fantana hajakaa kimya, naye akaja kumjibu Zari kutokana na kile ambacho amekizungumzia. So kuna majibishano kati yao. Sasa kuna story ambayo inahusishwa Diamond Platnumz pamoja na Fantana, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna watu wamekuja ku comments wanavyoona, lakini pia hata mitandao ya udaku imeweza kupost baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikimuonesha Zuchu pamoja na Fantana wakikompare hivi, kati ya Zuchu pamoja na Fantana nani ni pisi ya kwenda mjini, nani ni demu mkali ambaye Diamond Platnumz anaweza akapoa naye. Sasa comment nyingi zikawa zinaangukia kwa Fantana kwa sababu ni pisi fulani hivi na shape moja kali sana, au sio? Kwa hiyo hata kama ni wewe ukiwa unaiangalia hapo utakuwa kuna namna fulani hivi, kama ni mwanaume unajua nini ambacho nakiongelea hapa, au sio? Sasa hata kama ni mwanamke pia, kitu kizuri bana unakisifia, usikunje ndita kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana, kama kitu ni chenyewe unasema bana hiki kweli kitu, si ndio? Lazima tuwekane wazi. Sasa Harmonize bana, ili swala naye akasema no, linanipitaje. Kupitia kurasa yake ya Instagram amemkaribisha Diamond Platnumz katika chama hili la watu ama mastaa wenye mademu wakali, wenye shape, wenye waliojezia nyama nyama hivi, au sio? Sasa Harmonize ambacho amekiaddress kupitia ukurasa wake wa Instagram na Insta story, amepost caption ambayo ilikuwa ikisema kwamba welcome to the gang bro, akaweka emoji ya kushukuru hivi ama ya kumkaribisha, and then akasema neno matako, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Sasa posti hii imeleta taswira ya kile ambacho kimezidi kuendelea katika mitandao ya kijamii na kile ambacho watu wengi wamezidi kukidiscuss kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Fantana. Hapa watu wametafsiri kwamba hii kauli ni ya Harmonize kumwambia Diamond Platnumz kumkaribisha katika chama la mastaa ambao wana pisi zenye shape, kwa maana yenye muonekano fulani hivi. Kama ambavyo utakuwa unaelewa, Harmonize hajawahi kuwa na pisi ya kinyonge kinyonge hivi. Pisi ya kinyonge ambayo Harmonize amekuwa nayo ni Sara tu. Sara naye alikuwa na kashape fulani hivi ambako kitizamo na hisi yes, that is a real model, au sio? Lakini baada ya hapo alikuja kuanza kuchukua mavitu, sio kitu, mavitu. Kajala unamwonaje? Nilikitu.
Lakini pia akawa anahusishwa kutoka na mtu kama Feza Case by the way, na ni kitu kitu, lakini pia akaja kuhusishwa kutoka na Manzi ambaye ameshoot naye katika nyimbo ya Single Again. Ukiangalia muonekano ni kitu, au sio? Sasa hivi anatoka na Fiona ni kitu. Kwa hiyo unajaribu kuona kabisa kwamba hii caption ama hii andiko ambalo ameliandika hapa kupitia kurasa yake ya Instagram lilikuwa ni neno ambalo lime direct katika engo ya Diamond Platnumz, kwa maana ya kumkaribisha katika chama hili ambalo watu wengi wamekuwa wakivutiwa nalo. Wanaume wengi wamekuwa wakitamani kuishi katika engo hii ambayo kiukweli tunaweza kusema ni kama ulevi wa wanaume wengi ambao wamekuwa katika mahusiano, au sio bana? So hii imekuwa ni issue kubwa na sijajua Diamond Platnumz yeye atakuja kutoka na kusema kitu gani kuhusiana na ukaribisho huu ambao Harmonize ameamua kumuita Diamond Platnumz katika chama lake hili la mademu ambao wenye shape kali, au sio bana? Sasa niambie wewe kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kukisema hapa. Unafikiri Diamond Platnumz anaweza akamwacha Zuchu kutokana na muonekano pengine wa mwanamke wake huyo Zuchu, lakini pia muonekano wa Fantana akikompea vitu hivi kama ambavyo pia umeona hapa amini jana majuzi kupitia kurasa ya Instagram Zuchu alionyesha kukerwa na kitendo hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya pamoja na Fantana, kile kitendo cha kukiss and then clip hiyo ikawa viral kweli kweli, ni kama kimemvunjia heshima hivi Zuchu na kuona kwamba yupo katika engo ambayo hathaminiki, haheshimiki. Unajua kuna namna lazima ujifeel kutokana na kile ambacho kime happen. Sasa Zuchu naye akaamua kuja katika ukurasa wake wa Instagram na kutoa kauli ambazo sio nzuri. Alikuja kutukana na vitu kama hivyo mpaka ikafikia hatua hata yule shemeji yake Romy Jons ambaye tunamjua ni kaka wa Diamond Platnumz alikuja kuandika kupitia kwenye sehemu ya comments katika posti hiyo ambayo Zuchu alikuja kuitoa, akasema bana, umeona kipande cha video cha Diamond Platnumz? Zuchu akatoa tusi pale akasema yes, nimeangalia, lakini mwambie yes, neno kama hilo. Sasa kuna namna ambavyo Zuchu naye pia ameweza kuonesha makucha yake kutokana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa sijui Zuchu atafanya reaction gani, ama ni issue ambayo pengine anaijua vizuri, ameamua tu kuja kureact kutokana na story kuhusu yeye kuwa nyingi katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna watu wengine wamesema pengine hii issue ambayo anajaribu kuiaddress hapa ni kama kiki hivi kuisogeza filamu hii kuwa kubwa zaidi, kwa sababu ni season 2 na wameamua kuja kuipromote kwa namna hii. Zari kwa kuandika kitabu chake kirefu, lakini pia Fantana kujibu, na mpaka saizi bado hatujamuona Diamond Platnumz akijibu. Ni kama amewaacha wa watu sasa walete competition hii, lakini pia kuifanya movie hii kuwa kubwa zaidi kutokana na kile ambacho wameamua kukifanya. Sasa tuone, sasa ngoja tusubiri tuone mwisho wa filamu hii ama movie hili ambalo linachezwa katika mitandao ya kijamii, mwisho wake utakuwa upi? Pengine ni kitu ambacho kiko serious ama ni kama ambavyo nimekwambia hapo ni promo tu kusudi movie iende, tutajua baadaye. Sasa mweka mtizamo wako kwenye sehemu ya comment hapo, lakini tukikubwa zaidi ni kusii tu kusalia kuwepo Mwendokasi, kwa sababu wewe ni familia yetu. Na mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello again, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm signing out and enjoy your time.